Mwendelezaji huyu mpaka sasa hivi ametoa huduma kwenye hivyo vijiji 8 na jumla ya wateja 2400 wamekwisha kuungwa, na kati yao wateja 2400 wateja 700 karibia 50 wameungwa kwa juhudi za serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini, na gharama ambayo imetumika kuunga hao wateja ni takribani bilioni 1, na sisi kama wakala tunaendelea kumwezesha kuunga wateja wengine zaidi, kwa sababu bado wananchi wanahitaji huduma. Vijiji vyote vimepata umeme ndio, lakini bado kuna baadhi ya vitongoji na kaya ambazo hazijapata umeme. Kulingana na uzalishaji wa huu mradi ulivyokuwa vizuri, kwa sababu una miaka zaidi ya 30 sasa, bado una uwezo wa kuendelea kuongeza wateja. Kwa hiyo sisi kama wakala tunaendelea kuwapatia fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma ya umeme. Lakini kuna faida nyingine tunaipata katika haya maunganisho ya umeme kwa wananchi. Kuna yale maeneo ya biashara ambayo yameungwa, lakini sehemu za ibada na maeneo mengi na viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kusaidia uchumi wa wananchi wetu walioko maeneo ya vijijini. Ni mradi ambao jumla unazalisha umeme wa kilowati 550. Mradi huu una mashine tatu tofauti. Mashine ya kwanza inazalisha kilowati 80, ya pili 120 na ya tatu inazalisha kilowati 350. Mashine hizi zote kwa pamoja ndo zinaleta jumla ya kilowati 550. Mradi huu umekuwa ni kwa muda mrefu na hizi mashine hazikufungwa wakati mmoja. Ni mashine ambazo zimefungwa kwa muda tofauti tofauti. Lengo la huu mradi ni kuhakikisha kwamba unasambaza umeme katika vijiji 8, na hivi ni vijiji ambavyo mwendelezaji wa huu mradi ana leseni. Akisha kuwa na leseni, ina maana REA au TANESCO hawaruhusiwi kutoa huduma katika eneo lile mpaka mwendelezaji mwenyewe au ameamua kurejesha maeneo yale mikononi mwa REA au TANESCO. Sisi kama serikali tunatoa wito kwa waendelezaji wadogo wengi ambao wana nia, wana vyanzo vya namna hii kufika katika ofisi ya Wakala Nishati Vijijini kwa ajili ya kupata huduma kwanza ya kiteknolojia, lakini pia ya kitaalam pamoja na kuwezeshwa kifedha kuweza kujenga miradi hii. Sisi kama REA tunazo taratibu mbalimbali za kutoa fedha. Kuna fedha za kuwezesha kufanya tafiti za mradi, lakini tunazo fedha zinazowezesha ujenzi wa mradi, lakini pia tuna fedha za kuwezesha kuunganisha wateja.
Kwa hiyo tuna jumla ya kilowati 550 ambazo tunazizalisha kwa ajili ya matumizi ya vijiji hivi 8. Tuna kijiji cha Matembwe, kijiji cha Image, kijiji cha Iembela, Isoliwaya, Kanikelele, Ukalawa, Nyave na Ikondo. Jumla ya watumiaji 2400 sasa tumefikia na bado wanaongezeka. Tunagawa umeme kwa watu binafsi manyumbani ambao ndio wengi zaidi, lakini pia kwenye taasisi zao za kijamii, makanisa, shule, ofisi za vijiji, ofisi za vitongoji na hata kwenye shughuli za uzalishaji. Kuna seremala, kuna vinyonzi, kuna nyumba za wageni, kuna maduka na huduma mbalimbali. Lakini pia tunajisifu kwamba watu wameboresha maisha kwa sababu maeneo mengine umeme unapoingia kwenye zahanati wanaweza wakafanya kazi kwa uzuri zaidi na kwa uhakika zaidi, wakawa na maabara nzuri zaidi za kuweza kufanya uchunguzi kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa.